Kwa majina naitwa Hilda Nakajumo, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja kutoka DStv Tanzania. Leo tumeandalia habari njema sana Watanzania wetu wote. Najua tumetoka kwenye msimu wa kombe la dunia, lazima tuwe tuna mwendelezo, na mwendelezo wenyewe umeangukia kipindi cha sikukuu. Najua ni kipindi ambacho tunakuwa na wapendwa wetu, familia nyingi wanasafiri mikoani kuja Dar es Salaam au Dar es Salaam kwenda mikoani. Kwa hiyo kunakuwa kuna umoja sana wa kuwa karibu na wapendwa wetu. DStv tumeangalia hili na tukaona tuzidi kuwapa burudani, lakini bila ya gharama ya zaidi. Nikiwa namaanisha nini? Ya kwamba wateja wetu kipindi hichi kuanzia leo tarehe 19 Disemba mpaka tarehe 24 Januari, mteja wa DStv yoyote yule ambaye alikuwa kifurushi chake kimeisha na ambaye kilikuwa kinaenda kukatika, akilipia kifurushi chake kuanzia leo, sisi tunampandisha cha juu yake. Mambo mazuri kabisa haya. Huna gharama yoyote ya zaidi. Kwa hiyo, kwa mfano, mteja wa kifurushi cha Poa chenye thamani ya shilingi 10,000 akilipia leo, hata yule ambaye alikuwa amekatika labda jana, juzi, mwezi uliopita, akirudi naye akalipia kifurushi chake kile cha shilingi 10,000, sisi tunampandisha kuelekea kifurushi cha shilingi 23,000 cha Bomba. Kule ndani ya Bomba atapata nini? Bomba kule ni nyumba yetu ya local content au maudhui ya Kiswahili ya kinyumbani nyumbani. Kuna series nyingi sana kule, tamthilia nyingi sana, Jua Kali, ya Laiti, Pazia, Kitimtimu. Lakini vile vile najua kuna wapenzi wengi wa mpira. Kifurushi cha Bomba ni nyumba yetu ya La Liga. Ligi ya La Liga yote mteja ataipata ndani ya kifurushi cha Bomba.
Jana tumefunga ukurasa wa kombe la dunia. DStv kawaida yetu waga kila siku tunajipya. Ametoka mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja, kazungumza zawadi ambayo DStv msimu huu wa sikukuu mara baada ya kumaliza tu kombe la dunia tumeleta zawadi gani kwa wateja wetu. Tunajua huu ni msimu wa kukaa na familia, kusafiri, kufurahia. Watoto wapo likizo sasa hivi, wana muda mwingi zaidi wa kuangalia burudani zao, na hakuna mahala pengine pa kuweza kuwapa hiyo nafasi kama hujalipia DStv. Jambo kubwa ninaloweza kusema ni kwamba tutakupatia ofa, lakini kama hujui unapata nini, ina maana ofa ambayo tunakupatia itakuwa kwako kama haina maana. Ndio sababu niko hapa. Nimeanza na kombe la dunia, na kwa sababu mimi ni team Messi, basi nimeongea zaidi kwenye kombe la dunia na tulifurahi sana kina Argentina hapa. Lakini sasa ni wakati wa kuambiana tumemaliza. Wateja ambao walilipia kifurushi cha Compact pale ambapo kombe la dunia lilikuwa linaonekana, yeye sasa hivi anapoambiwa lipia kifurushi hicho hicho cha kwako, utapandisha kwenda kifurushi cha juu, ina maana gani? So naomba nifafanue hasa hiki kipindi ambacho tumemaliza kombe la dunia. Mteja mwenye kifurushi cha Compact sasa hivi akilipia kifurushi chake tena shilingi 56,000, DStv tunampeleka Compact Plus. Ni ligi ya mabingwa, wale wakina Messi tunaenda kukutana nao tena kupitia kifurushi chako hiki hiki cha Compact ambacho wewe utalipia sasa kwa shilingi 56,000. DStv itakupeleka Compact Plus ambapo utapata zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unavipata kwenye Compact. Nimesema tuna UEFA Champions League, lakini tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha sikukuu. Tuna movies nyingi sana ambazo zinaendelea sasa kwa ajili ya familia yetu au familia zetu. Ndani ya Compact Plus utaweza kupata channel za movies kadha wa kadha, lakini kubwa kuna channel inaitwa Mnet 3, Mnet Movies 3. Hii sasa hivi ina mambo mengi sana mazuri na haipatikani sehemu yoyote zaidi ya Compact Plus au Premium. Kwa hiyo mteja wa soka una Europe, una UEFA, lakini una Mnet Movies 3, una channel inaitwa One Magic ambayo ni maalum kwa ajili ya series zote mpya ulimwenguni.
Pia inapatikana ndani ya Compact Plus. Lakini kwa wale ambao wanapenda masuala ya ngumi, mapambano na vitu kama hivyo, tuna channel au tuna program inaitwa UFC. Hii ni inaendana zaidi na yale mambo ya WWE, lakini hii ni ligi nyingine na yenyewe ni exclusive, inapatikana ndani ya Compact Plus peke yake. So yule mteja ambaye yuko na sisi ameingia kombe la dunia akalipia shilingi 56,000. Kombe la dunia limeisha jana. Leo tunamwambia lipia tena hicho hicho 56,000, then DStv tunakupandisha ukapate burudani nyingi na zaidi ndani ya Compact Plus, ambapo utaona UEFA Champions League, One Magic, UFC, DreamWorks channel ya watoto na kadhalika. Sasa naomba nirudi kwa Waswahili wenzangu na yale mambo ambayo tunayapenda sana. DStv tuna vifurushi zaidi ya 6. Tuna kifurushi kipya kabisa ambacho hakina muda mrefu sokoni, kinaitwa Poa, kifurushi cha kuanzia. Wateja wetu wanakipenda kifurushi cha Poa kwa sababu kubwa mbili. Uchumi ukiyumba, basi na yeye anaweza kushuka sehemu akalipia 10,000 mwezi mzima ana burudani. Na uchumi ukikaa sawa, basi anarudi bomba, shangwe na kadhalika. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanauoga kupata DStv wakihisi kifurushi ni gharama kubwa, hiki kifurushi cha Poa huwa kinawapa nafasi ya kuweza kuanza na sisi. Kifurushi cha Poa sasa hivi ni shilingi 10,000, kina channel zaidi ya 40 na pia kina burudani nyingi.
Sisi kama tamthilia ya Huba, niseme tu kwa msimu huu kama viongozi walivyosema, MultiChoice imewaandalia zawadi na zawadi mmeisikia, na sisi kama wasanii kazi yetu ni kuitekeleza vizuri ile zawadi ambayo viongozi wamesema. Kwa namna gani? Kuwaletea kile ambacho ni bora, kile ambacho mnakifurahia mkiangalia nyumbani, kile ambacho ukikaa na remote yako ukiangalia Huba unasema naangalia kazi ya watu, kazi ya Watanzania ambao wana vipaji vyao. Tupigieni makofi jamani. Sasa basi sisi kwa niaba ya familia ya Huba tunawaahidi kazi nzuri na mambo ndio yanazidi. Mimi mwenyewe nimetoka tu maabusu mara moja, lakini narudi. Yaani jua narudi. Mke wangu amesha tubu. Msomali alikuwa anamzingua zingua kidogo, lakini vipi unataka kusema hivi?
Habari zenu? Mimi sina mengi ya kuongea, mengi ameshamaliza mume wangu hapa. Nachotaka kusema kwamba muendelee kufurahia DStv Maisha Magic Bongo Channel 160.
Niwashukuru MultiChoice kwa kujali na kuhakikisha wanawafurahisha watazamaji wao. Mimi pia kabla sijapata hii nafasi ya kuwa katika project hizi za DStv nilikuwa ni shabiki mkubwa. Kwa hiyo nikiona offers kama hizi zinakuja, hizi zawadi kwa watazamaji, naelewa ni jinsi gani wanavyojisikia. Kwa hiyo watazamaji wenzangu wa DStv, hakikisheni mnalipa kwa wakati ili muendelee kuburudika, kwa sababu burudani ni nyingi na uzuri wa DStv hawana mbambamba. Kwa hiyo so good. Sawa, thank you.
Kwa majina naitwa Mutran Tamim. Ni mwigizaji lakini nimebahatika kuwa producer wa kipindi kipya hiki kinachoitwa Mwali. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Rufa katika kipindi chetu. Kikweli kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia pumzi, akili na hii talanta. Lakini pia tunashukuru MultiChoice Tanzania, DStv kwa kukubali mawazo yetu, kukubali elimu tunazozitoa na kuentertain watu. Tunawashukuru sana. Lakini pia ninge kama producer kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kupata heshima hii. Na kwa hizi surprise na zawadi zinazotoka kwa mashabiki, hasa mashabiki hawa wa Poa, mimi hawa ndio nilikuwa nawahitaji sana kwa sababu ni wapya wakiingia katika kifurushi cha Bomba, na mimi huko ndo naonekana, na episode zangu mimi zimeruka mpaka saizi 16. Naheshimu sana series zote zilizonitangulia. Kweli ni ya tofauti, sio kama haijawahi kufanyika, imefanyika.
Lakini tumeifanya kwa namna ambayo Mungu ametujalia kwa kuungana na wenzetu. So niwashukuru sana, niwaombe watu wanunue vifurushi hivyo ili waweze kuenjoy show zote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.